Habari mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Kazi Kazi, moja kati ya wanaharakati, moja kati ya watu ambao wanafanya media hapa Afrika ya Kusini, na leo nakuletea kipindi maalum kwa ajili ya kumwenzi na kumkumbuka kiongozi wetu, au naweza sasa hivi nikasema ni hayati marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi, ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya pili wa Tanzania baada ya kutoka marehemu hayati Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipokelewa na marehemu au hayati marehemu Ali Hassan Mwinyi, na alifanya kazi hiyo kiuhakika zaidi kuanzia miaka ya 85 mpaka anakuja kuachia ngazi, akamwachia hayati Benjamin William Mkapa mwaka 95. Unaona. Kwa kweli tumepata pigo, na ni mmoja kati ya viongozi ambao tulikuwa tunategemea ndo wamebakia, ambao wana uwezo wakasemea historia ya nchi yetu, wakasemea mengi ambayo kutokana na yeye ndo alikuwa ndo rais mstaafu ambaye ni mtu mkubwa kuliko marais wote ambao wametangulia mbele zake. Kwa hiyo kwa kweli ni pigo, na kwa kweli Ali Hassan Mwinyi ni mtu ambaye watu walipenda sana uongozi wake kipindi cha Ruksa. Nakumbuka mzee wangu kipindi hicho alikuwa kijana sana, umeona bwana, na kipindi hicho ndo alikuwa na hasu sana, umeona. Na nakumbuka alikuwa anarudi mara nyingi ananiletea zawadi. Yani pesa ilikuwepo, na hicho ndo kitu ambacho naweza nikakikumbuka haraka haraka. Hata mzee miaka ile alifanikiwa kununua TV, umeona bwana, na watu wote au asilimia kubwa ya watu walikuwa wanakuja kuangalia nyumbani pale. TV ilikuwa ghali sana kipindi hicho, umeona. Kwa hiyo ni mengi, umeona, ambayo ameyafanya kwenye uongozi wake. Tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kumwenzi. Na KazikaziMedia tumeamua kutengeneza kipindi hichi nikishirikiana na viongozi wa Afrika ya Kusini, umeona bwana, na wao wana yao ya kusema, umeona. Labda tuanze na dada Lucy Mlome kutoka Cape Town, naye ana yake ya kusema. Hebu tumsikilize.
Sasa hizi ndugu wa Tanzania, kwa jina naitwa dada Lucy Mlomi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mimi ni kiongozi wa ustawi wa jamii katika mji wa Cape Town nchini South Africa. Pia ni kiongozi wa ustawi wa jamii katika chama cha Watanzania wanaoishi Cape Town, TAC, na pia ni kiongozi wa ustawi wa jamii katika jumuiya ya kina mama wanaoishi hapa Afrika Kusini mjini Cape Town. Ndugu wa Tanzania, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu wa Tanzania, nilikuwa napenda kutoa salamu za pole kwa familia ya mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye alifariki hiyo siku ya Alhamisi katika taifa la Tanzania. Napenda pia kutoa pole kwa Watanzania wote walioko nyumbani. Napenda kutoa pole kwa Watanzania wote wanaoishi South Africa. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kwa mpendwa wetu Dr. Ali Hassan Mwinyi, baba wa taifa letu na ni rais wa awamu ya pili katika taifa letu la Tanzania. Ndugu wa Tanzania, hili ni pigo kwetu sote, tutamkumbuka kwa mengi mzee wetu. Kwa jina la utani alikuwa anaitwa Mzee Ruksa, na ni kweli jina lililomvaa kwa sababu alituruhusu mambo mengi katika taifa letu. Aliruhusu, kwa kumbukumbu yangu mimi katika miaka 90 nakumbuka habari ya television. Watanzania tulikuwa hatujapata hiyo fursa, lakini rais wetu.
Karibu tena. Kama unavyomsikia dada Lucy ameweza kuzungumzia swala la TV. Umeona kama alikuwa tu yuko pamoja na mimi. Nakumbuka mimi kipindi hicho nilikuwa mdogo sana, unaona, lakini nakumbuka marehemu alikuja na msemo wake wa ruksa, umeona, chochote unachotaka kufanya ni ruksa. Na mimi nakumbuka kipindi hicho ndo nilikuwa nahisi nimetafutiwa shule, umeona, nianze kuanza, ilikuwa ni vidudu sijui, unaona. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye harakati hizo, yani nilikuwa mdogo sana, unaona bwana. Japokuwa baadaye baada ya yeye kuachia ngazi alikuja akajenga nyumba, akajengewa nyumba pale maeneo ya kabla ya kituo cha Warioba, kulikuwa kuna kituo cha Ali Hassan Mwinyi hapa Mikocheni, umeona. Na mimi nilikuwa nasoma pale, kwa hiyo nilikuwa nashuka pale naenda shule ya Laurent pale kwa kipindi nilivyoanza primary. Kwa hiyo nakumbuka sana na ni mengi, umeona bwana. Tumsikilize kiongozi wa Tanzania, nahisi huyu ni kaimu kiongozi au ni katibu ambaye wako wanafanya kazi na Mkubwa Kondo. Umeona, Mkubwa Kondo, nakupa pole kwa kupata matatizo ya ajali. Mungu akujalie urudi kama kawaida. Kwa hiyo huyu ni msaidizi wake na yeye anayakuzungumza.
Mimi naitwa Bwana Rashid Maliki, ni katibu mkuu Chama cha Watanzania Waishio Port Elizabeth TACOPE. Kwa niaba ya mwenyekiti wangu na niaba ya Watanzania wote waishio Port Elizabeth, tumepokea kwa majonzi makubwa msiba wa rais wetu mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi ambao umetokea jana hapo nchini Tanzania. Tunapenda kutuma salamu zetu za pole kwa familia ya marehemu na tunapenda kusema Mungu ametoa, Mungu ametoa. Mungu amweke mahala pema peponi. Kwa kweli ni majonzi makubwa kwa upande wetu, akiwa kama mzee wetu kipindi kile. Nikikumbuka wakati wa uongozi wake alipofungua fursa nyingi kwa nchi yetu, ikiwemo fursa za kuingiza television ili watu wote waweze kuangalia TV na kuacha mambo ya kwenda kuangalia TV kwa jirani. Kwa kweli hilo ni jambo ambalo nitamkumbuka daima mzee wetu, na ningependa kutoa tena zaidi na zaidi pole kwa serikali yetu ya Tanzania pamoja na familia ya marehemu. Mungu awape nguvu, Mungu awape imani, Mungu awasimamie katika kipindi chote kigumu cha msiba ambacho wanapitia. Poleni sana. Asante.
Karibu sana. Sasa nataka nimalize na kiongozi. Huyu bwana ni mmoja kati ya viongozi ambao wanapatikana huko Pretoria, na naweza nikasema ilitokea kuvutiwa na yeye kutokana na ile sauti lake, yani umeona bwana. Kwa hiyo nilipenda na yeye pia siku moja aje kuwa mtangazaji, kama atanisikia hili, hebu tufanye siku moja kipindi kama ni podcast au ni nini, kiongozi Boka T. Huyu anamuita Swedi Ramadhani Boka T. Umeona bwana, karibu sana, tusikie na wewe una lipi la kusema.
Kwa majina Swedi Ramadhani Swedi, ni kiongozi wa Tanzania nchini South Africa, Tanzania Community ni South Africa au Tanzania Community in Pretoria, TACOP TACOSA. Ya mimi kama mwenyekiti wa Watanzania Pretoria nimesikitishwa sana pamoja na Watanzania wote tunaoishi hapa Pretoria na South Africa kwa ujumla, tukisimamiwa na ubalozi wetu ambao unaongozwa na Mheshimiwa James Bwana. Tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha hayati mzee wetu rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Ya tumepokea taarifa ya kifo ya iliyotokea jana tarehe 29 mwezi wa pili 2024. Kwa hiyo binafsi nimeumia sana pamoja na Watanzania wengine, na tunatoa pole kwa serikali na familia ya marehemu au hayati Mzee Mwinyi. Ya kwa hiyo tena na tena napenda kusema kwamba tunampa pole Mheshimiwa Rais na serikali yake pamoja na familia. Na Mzee Mwinyi tunamkumbuka kwa mambo mengi, hususan myself aliposhika tu urais kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 85. Nafikiri nilipata kumuona Mzee Mwinyi Kilosa alikuja kwenye uwanja wa Azimio kuja Wahutubia wananchi, na mimi mwenyewe nikiwepo pale nikiwa kijana mdogo namshuhudia wakati mzee Mwinyi yupo kijana kabisa. Kwa hiyo namkumbuka kwa hilo, na pia namkumbuka kwa lingine tena alipotoa ruksa ya kuleta mitumba. Nafikiri sisi watu wa Dar es Salaam tulikuwa tumefurahia sana mitumba ya ruksa ambayo aliyotoa mzee Mwinyi. Bila kusahau mzee Mwinyi alikuwa jirani yangu Mikocheni. Nilikuwa naishi naye pale jirani yangu, kwa hiyo tulikuwa tunakutana sana kwenye msikiti, na alikuwa ndio yeye akiwepo kwenye msikiti wetu pale Mikocheni, yeye ndiye alikuwa imamu wetu. Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi hayati Ali Hassan Mwinyi. Pole sana kwa taifa, pole kwa Mama Samia, pole kwa balozi wetu Mheshimiwa James Bwana, na tuko pamoja Watanzania wote kutoka South Africa, Pretoria na South Africa yote kwa ujumla. Asante.
Asante sana, asante sana kiongozi Booker T, tumekuelewa na umezungumzia upande wa mitumba. Muona bwana, kweli ni mengi, ni mengi sana ambayo ameyafanya kiongozi wetu huyu, na tunamuombea Mungu amlaze mahala pema peponi. Tuko pamoja na Watanzania wote waliokuwa nyumbani Tanzania, na sisi tuko Afrika ya Kusini. Kwa kweli tumeguswa kama tumepoteza baba vile, unaona. Kwa hiyo tunawapa pole kwa serikali, umeona bwana, kuanzia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunasema Daktari Mama Kizimkazi, tunakupa pole sana, umeona bwana. Pia tunampa pole Rais Hussein Mwinyi, kiongozi wetu wa Zanzibar pale, umeona, tunakupa pole sana kwa kupotelewa na mzee wako, lakini tunakupa big up sana kwa kazi yako unayofanya nzuri, unamwenzi mzee vizuri, na tunakutakia kila laheri kiongozi wetu, na tunakuombea dua kwa wakati huu mgumu, wewe pamoja na familia, pamoja na Mama Siti Mwinyi na ndugu zako wote kwa pamoja. Basi Mungu awape wepesi, awatie wepesi katika kipindi hichi kigumu, na tuzidi kuenzi yote mazuri ambayo aliacha baba yetu, aliacha mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Kwa yote naomba nishukuru na niseme asante sana. Kwa majina naitwa Kazi Kazi, kutoka KazikaziMedia Afrika ya Kusini, jiji la Johannesburg. Na kwa niaba ya yote asanteni sana, na nawashukuru viongozi wote ambao mmeweza kuwasiliana na mimi na kuweza kufanya mazungumzo ya kuhusiana na mzee wetu. Katika yote hayo usiache kucomment, kulike na kusubscribe. Asante sana.